La Bwana lasimama milele, na makusudi ya moyo wake ni vizazi na vizazi. Shauri la Bwana litasimama milele, na makusudi ya moyo wake ni vizazi na vizazi. Kumbe Mungu analo shauri juu ya wanadamu. Mungu analo shauri juu ya maisha uliyo nayo. Mungu analo kusudi juu ya maisha yako unayoishi sasa. Anasema makusudi yake, shauri lake Bwana linasimama milele, lakini na makusudi ya moyo wake ni vizazi hata vizazi. Makusudi ya Mungu, kila kizazi kijue kwamba Yesu ni Bwana. Shauri la Mungu kujua kwamba kila mtu amjue Kristo Yesu kuwa ni Masihi. Nataka nikwambie makusudi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa na mtu. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 19, Mithali ile sura ya 19 na kusomea tena hapa kuhusiana na shauri la Bwana juu ya maisha yako, kuhusiana na shauri la Mungu juu ya maisha unayoishi sasa. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na mtu. Mungu wetu anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Mungu wetu anatufundisha kitu cha msingi sana. Mawazo ya wanadamu kila siku ni mabaya. Wanawaza kuua, wanawaza kutoa sadaka, wanawaza kutoa dhabihu kwa ajili ya kupata utajiri, wanatamani kusafiri kwenda huku na kule. Lakini Mungu wetu anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Pamoja na hila, pamoja na fitina, pamoja na mizengo ya kila aina, lakini Mungu anazungumza nini? Anasema lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana litasimama milele. Na ndio maana Mungu wetu anasema neno la Bwana litasimama milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Ninakurudisha nyuma sasa kuhusiana na mawazo ambayo unatakiwa uanze kuwaza sasa. Unawaza nini juu ya Bwana? Kitu gani ambacho unawaza leo? Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 13. Yakobo sura ya 4 na mstari ule wa 13. Neno la Mungu linatufundisha kitu cha msingi sana hapo. Mimi na wewe tunapaswa tuanze kutafakari. Tunapaswa tuanze kujichunguza. Tunawaza nini? Aidha tunawaza biashara, aidha tunawaza kusafiri, aidha tunawaza vitu vya kila aina. Je, unawaza nini juu ya Bwana? Kitabu cha Yakobo sasa ile sura ya 4 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Wako watu wanaowaza kupata faida kila inapoitwa leo. Wako watu wanaowaza leo kusafiri, tamani kwenda sehemu fulani, natamani kusafiri kwenda nchi za nje, natamani kwenda sehemu ambayo wengine hawajawahi kufika, natamani kwenda Urusi, natamani kwenda kila mahali. Nataka nizungumze na wewe sasa kwamba unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Mungu? Mungu wetu anatufundisha leo. Mawazo yako ni ya muhimu sana. Mawazo yako ni ya kipekee sana kuchunguza. Unawaza nini? Lakini pamoja na hayo yote unayowaza leo, kuna siku moja utaondoka katika dunia hii. Kuna siku moja utaondoka katika dunia hii. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 90 na ule mstari wa 10. Zaburi ile sura ya 90 na ule mstari wa 10. Ninakusomea hapa kwa haraka ili uweze kutambua kusudi la Mungu ambalo lilimfanya Mungu akuumbe na kukuweka kwenye dunia hii. Lakini juu ya jambo la kipekee ambalo natakiwa uangalie kuanzia sasa. Zaburi ile sura ya 90 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara. Mungu wetu anasema siku za miaka yetu ni miaka 70. Leo unaweza kuwa na miaka inaelekea elekea hapo, unakaribia kufika kwenye mpaka wako, unakaribia kufika kwenye mwisho wako wa maisha. Anasema ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Tuna watu ambao wanaishi zaidi ya miaka hiyo. Mungu wetu anatufundisha kitu cha msingi na cha muhimu mno. Wazazi wetu wa kwanza kabla ya dhambi haijaingia ulimwenguni walikuwa wanaishi kwa muda wa miaka mrefu zaidi. Tumeona watu ambao wanaishi miaka 127. Tumeona watu ambao wameishi miaka 800 na zaidi. Lakini ukiangalia mtu wetu wa kwanza ambaye ni kioo cha ubinadamu wetu kuweza kuwepo katika dunia, Mtu wa kwanza Adamu ameishi miaka 930. Ni miaka mingi sana. Manake kufikia 1000 ilibakia miaka kama 60 tu hivi. Leo hii mtu anazaliwa leo na anakufa leo. Lakini hakuna ajabu mtu anapoondoka katika dunia hii. Lakini swali ni kwamba unaondoka katika hali gani? Unaondoka katika namna gani? Unaondoka katika mapenzi gani? Unaondoka katika hali ya namna ipi? Maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kusema roho, wapate kupumzika baada ya ziki zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ninataka uanze kutafakari sasa. Nyakati tulizo nazo leo, wengi wamegubikwa na mawazo ya michezo. Anawaza Manchester na England leo. Kuna mwingine anawaza juu ya Simba na Yanga. Kuna mwingine anawaza usajili kwamba Yanga wamesajili, kwamba Simba wamesajili kikosi kipya. Kuna watu ambao wanawaza mawazo ya namna hiyo. Nataka nikwambie, badilisha mtazamo wako leo. Je, Yesu akija leo akakukuta, utakuwa wapi? Kama utakuwa upo kwenye michezo hiyo, kama utakuwa upo kwenye mazingira hayo, je, itakuwaje? Itakuwaje siku hiyo? Itakuwaje ndugu yangu? Wako watu ambao wanawaza kuwepo kwenye dansi, kwenye makasino, kwenye viti virefu namna hiyo. Wako watu ambao wanawaza kufanya ukahaba. Wako watu ambao wanawaza kufanya umalaya kila inapoitwa leo. Wako watu ambao wanawaza kutembea na fulani, kutembea na yule. Lakini je, unawaza nini juu ya Bwana? Kama leo utaondoka katika dunia hii, kumbukumbu lako litaandikwaje mbele za Mungu? Mungu anahitaji achukue nukuu. Malaika kila siku anachukua taarifa zako. Kila siku Mungu anachukua taarifa zako. Unasema Mungu anawezaje kuchukua taarifa zangu? Maandiko yanasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, nao inapeleleza iliyoko ndani yake. Kila unapovuta pumzi, unapotoa pumzi yako, unapovuta hewa inaingia na kutoka, tayari taarifa zako zinaenda juu mbinguni. Kama ulikuwa ni mzinzi, kama ulikuwa ni mwasherati, kama ulikuwa ni mkabaji, kama ulikuwa ni mtu wa namna mbalimbali, Mungu anakuonya leo. Anasema unawaza nini kwa ajili yake? Mungu anahitaji uanze kubadilisha mtazamo sasa. Mungu anahitaji aanze kubadilisha namna unavyojiona, uanze kuwaza jinsi gani utampendeza Mungu. Kitabu cha Nahumu ile sura ya kwanza mstari wa 9 ndiyo msingi wa somo letu hapa siku ya leo. Kitabu cha Nahumu tusome hapo sasa. Nahumu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye Bwana atakomesha mateso, wala hayatainuka tena mara ya pili. Aidha leo unateseka kwenye magonjwa, aidha leo unateseka kwenye maeneo mbalimbali, unatamani kufanya hiki hakifanikiwi, unatamani kufanya hiki, unatamani kutoka hapa kwenda upande huu na haiwezekani namna hiyo. Ni kwa sababu haujampa Mungu nafasi ya kwanza. Kama ungelimpa Mungu nafasi ya kwanza, naye Mungu angeshughulika na mahitaji yako, naye Mungu angeshughulika na maisha yako. Lakini Mungu umempa nafasi ya pili, na ndiyo maana unaona magonjwa yamekuwa ni sehemu yako, hofu imekuwa ni sehemu ya maisha yako, hauna uhakika juu ya wapi unakoelekea. Muda mwingine umechanganyikiwa kutokana na maisha unayoishi, umekata tamaa na maisha. Lakini nakwambia leo, unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini ndugu yangu? Kitu gani ambacho nawaza leo, ambacho nasema katika hiki kinampendeza Mungu, ambacho katika hiki kinampa Mungu utukufu? Unawaza nini juu yake? Bwana anahitaji akomeshe mateso kabisa, na yale mateso atamani kuona yakiinuka tena mara ya pili. Popote pale ulipo sasa, mawazo uliyo nayo ni ya msingi sana mbele za Mungu. Yale ambayo unayowaza, yale ambayo unayofikiri, Mungu anahitaji kuanzia sasa uanze kuwaza mambo yaliyo mema, uanze kuwaza mawazo yaliyo mazuri, uanze kuwaza mawazo ambayo yatampendeza yeye daima. Mnawaza nini juu ya Bwana? Nataka nikwambie, siku moja tutaondoka katika dunia hii. Siku moja tutakufa, tutaondoka katika mwili huu tulio nao. Mwili huu tulio nao ni mwili wa udongo, ni mwili unaochakaa, ni mwili unaougua, ni mwili unaoona njaa, ni mwili unaoona kiu, ni mwili ambao unahadaza namna mbalimbali. Lakini nataka nikwambie, kufumba na kufumbua, maandiko yanasema tutabadilishwa, tutavaa miili isiyoharibika. Kama utabadilisha mtazamo wako ukaanza kuwaza mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, Kama ukaanza kuwaza mambo matimilifu ya kimungu. Mungu anasema kufumba na kufumbua, sisi sote tutabadilishwa. Ninataka nizungumze na wewe sasa. Umelisikia neno hili la Mungu kwa wakati huu na unasema niko tayari kuanzia sasa kumpa Yesu maisha yangu. Nimecheza na dhambi kwa muda mrefu, nimefanya maisha yangu kuwa ni maisha ya ambayo hayampendezi Mungu. Nimefanya maisha yangu kuwa ni hekalu la shetani. Nimempa nafasi shetani maisha yangu akayamiliki. Na umegundua leo Mungu anahitaji ubadilishe nia na moyo wako leo, uanze kuwaza kwa ajili yake. Kama uko tayari, kuna mtu umenielewa? Kama kuna mtu ambaye umetambua thamani ya Kristo Yesu kuja ulimwenguni, alikuja kwa ajili yako. Ni mwanaume pekee ambaye alishinda kifo na mauti na sasa yu hai, yuko juu mbinguni. Popote pale ulipo sasa, wanisikia, unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Fatisha maneno haya, nami nahitaji nimwombe Mungu kwa ajili yako, na Mungu atakubariki kipekee katika jina la Yesu. Sema, ee Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba ee Bwana unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Futa jina langu leo kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki wewe ambaye umefanya maamuzi hayo, wewe ambaye umebadilisha mtazamo wako leo na kuwa tayari kumkimbilia Yesu.